Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa serikali imewapa madaktari pesa nyingi hata zaidi ya madaktari wanaofanya kazi katika hospitali za kibinafsi, lakini bado wanaendelea na mgomo wao.
We are paying these people and we have offered these people more money than even doctors in the private sector receive. An intern today is being offered more money than a medical practitioner working at Nairobi Hospital, Aga Khan Hospital, Mater Hospital. Kwani hii watu wanaona sisi ni wajinga namna gani? It cannot be.
Akiongea kwenye kongamano ya mwisho ugatuzi kabla ya uchaguzi mkuu inayokuwa imeandaliwa na magavana huko Naivasha, Kenyatta aliyekuwa amejawa na ghadhabu amesema kuwa madaktari hufanya kazi masaa 2 tu na kujihusisha na mambo yao ya kibinafsi.
And then they run to do private practice in their clinics. This is blackmail and we are not going to entertain it.
Kwa sasa mgomo wa madaktari unaelekea miezi 4 tangu kuanza, huku viongozi wa muungano wa madaktari KMPDU wakisisitiza kuwa ni sharti serikali kutekeleza mkataba wa maelewano wa mwaka 2013 almaarufu CBA ili waweze kurudi kazini. Nikiripotia DTV Machweo, jina langu ni Dennis Mulwa.